Tukidanganyika tukakubali sera za kijinga kama hizo za kusema tuweke sera za kuruhusu wanaopewa mimba wawe na mlango wazi wa kuzaa na kurudi shuleni, tunaendelea kuangamiza kina mama. Hawa ni matunda ya kina mama wenye malezi bora waliowazaa kwa wakati. Hao tunaotaka kutengeneza wanazaa wanarudi, wanazaa la tatu anarudi, la tano anazaa anarudi, anakwenda la sita anaruka kidogo, la saba anazaa anarudi, mtihani umepita anazaa anarudi, mpaka mitatu ndio anazaa, ndipo afanye mtihani. Hawatazaa hata hawa wala hawa ambao tutakuwa nao huko nje. Tunaangamiza ulimwengu, taifa na hata kanisa.
Imetokea sasa wazazi wakati mwingine wanatelekeza watoto kwenye hizi taasisi za kielimu na wenyewe wanakimbia wajibu wao. Kwa kama wazazi, mimi washauri tuwajibike, mimi nikiwa kama mzazi vile vile, ili tuweze kuungana mkono. Hapa seminari inalea watoto wetu, inawatengeneza, na kuna kila dalili, na leo tumeshuhudia kwamba watu wanaotoka hapa wanaenda kuwa raia wema na raia wenye mchango mkubwa kwa nchi yetu. Mimi niombe tusaidiane, na wakati mwingine Baba Askofu, hata mavurugu tunayoona mitaani ni matokeo ya malezi tu. Mimi waga natafuta majibu rahisi. Hata kwenye mifumo yetu unapokuta ofisini mtu anaomba rushwa, wala si muujiza, haiwezekani awe amekurupuka tu.
Tuna mpango wa kuanzisha elimu kwa ajili ya kuwapa mwendelezo mzuri wa seminaristi wetu wanaosoma masomo yao hapa kidato cha nne. Tunategemea tutakamilisha maabara ya kisasa ambayo itakidhi mahitaji ya wanafunzi wote kuanzia O level na hasa A level kwa ajili ya vipindi vya majaribio, ndipo tutakapoanza ujenzi wa mabweni na madarasa ya A level. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarajio letu jingine ni kuondoa utegemezi kwa kufungua miradi ya uendeshaji. Mpaka sasa seminari yetu haina miradi ya kujitegemea na kuzalisha zaidi kutegemea mchango ya karo na ufadhili wa watu mbalimbali wanaojitolea kuendeleza seminari yetu.